Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la kwanza la Majilio, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya mwenye heri Anuarite, mtawa na mfia dini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 25 aya ya 6 hadi aya ya 10. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 29 hadi aya ya 37. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 15 aya ya 29 hadi aya ya 37. Siku ile Yesu alifika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi. Wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua kuwa Yesu ni mwenye upendo, huruma na ni mkarimu kwetu, hivyo tumfate kwa imani. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo katika somo letu la Injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anawalisha makutano chakula. Huu ni upendo na ni ushahidi tosha kuwa Yesu alikuwa na upendo, na hata sisi kwetu anatupenda, bado ni mkarimu na hana huruma. Na Yesu kwetu sisi anataka tuweze kumfuata yeye. Tunamfuataje yeye? Tunamfuata kwa kuwa na imani kwake. Mpenzi msikilizaji, tumesikia katika Injili, kabla ya Yesu kuwalisha hawa makutano, kabla ya Yesu kuonyesha upendo wake, kabla ya Yesu kuonyesha huruma yake, kabla ya Yesu kuwa mkarimu kwa watu aliowalisha, tunamuona Yesu huruma yake inadhihirishwa na upendo wake kwa watu walioletwa kwake wakiwa na shida mbalimbali. Tumesikia watu viwete walipelekwa kwake, vipofu walipelekwa kwake, mabubu, vilema na wengine wengi wenye magonjwa mbalimbali waliwekwa miguuni pake na Yesu mwenyewe akawaponya. Tunasikia kwamba Yesu aliwaponya mabubu wakaanza kusema, vilema wakawa wazima. Tumesikia viwete walianza kutembea na vipofu wakaanza kuona. Hii Ni ishara tosha kuwa Yesu alionyesha upendo na huruma kwa hawa watu waliokuwa ni wagonjwa. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, Kristo angeweza kuwasikiliza wanafunzi wake, basi angewaruhusu umati huo uweze kuondoka wakiwa na njaa zao. Lakini kwa kuwa Yesu ni mwenye upendo, mwenye huruma na ni mkarimu na mwenye kujali utu, anaamua kuwalisha wote. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, mimi na wewe leo tunaalikwa kwenda kwa Yesu bila mashaka yoyote, bali kwa imani tu. Maana kwake Yesu kama kula, mimi na wewe tutakula na kusaza, tutakula sana. Kama ni kuponywa magonjwa yetu, shida zetu, basi tutaponywa sana. Kama ni kuishi naye, tutaishi naye kama walivyoishi nao wale walioponywa. Kama ni hofu, Kristo yuko tayari kutuondolea hofu zetu. Kama ni umaskini, yuko tayari Yesu kutujaza na kutupa mahitaji yetu tunayoyahitaji sisi wanadamu. Hivyo basi, tumuombe Mungu kwa maombezi ya mwenye heri Anuarite mtawa na mfiadini, atuombee, maana yeye aliweza kumtambua Yesu kuwa ni upendo, aliweza kumtambua Yesu kuwa ni mwenye huruma, aliweza kumtambua Yesu kuwa ni mkarimu, akamfuata kwa imani. Basi atuombee mimi na wewe na kutusaidia, ili basi nasi twende kwa Yesu tumsikilize na mwisho atulishe imani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, mwezi mpya mwema wa 12. Mwezi huu uanzie mikononi mwa Mwenyezi Mungu na kuishia mikononi mwake. Tukiwa katika kipindi cha Majilio, tunapomngojea Bwana wetu Yesu Kristo, basi tutambue kuwa Yesu ni mwenye upendo, Yesu ni mwenye huruma, Yesu ni mkarimu. Hivyo basi tumngojee kwa imani, tumngojee kwa kusafisha njia zetu, yaani mioyo yetu, kwa sakramenti ya kitubio. Tumsifu Yesu Kristo.